Ilikuwa imepambwa na nini, sio sehemu ya kanisa, nasema wazi, ni sehemu iliyotokana na tradition. Sasa kutokana na hilo, kanisa likaja kwenye Vatican II. Vatican II ikasema kanisa lijiondoe kwenye fahari hizi. That was hiyo Rinnovamento della Chiesa, ile document ya People of God, Lumen Gentium, Gaudium et Spes, hizo constitutions za Vatican II ile iliyofanyika mwaka 60 mpaka 63, ile walipitisha hizo documents kusema kwamba kanisa liende chini, liwe kanisa taifa la Mungu. Hapa nasikia taifa la Mungu, lakini shida kubwa. Kwa hiyo kanisa likasema tufungue milango. Kanisa lijijenga kwa ndani, likasahau kwamba kanisa lipo kwa ajili ya watu. Open the doors and windows. So the Holy Spirit should go out to the people. Kanisa liliweka huo mtaguso wa pili wa Vatikano, wakafanya hiyo documents hizo. Sasa kutokana na hizo extremes, yani watu wanapitiliza kitu fulani, unaanzisha kitu fulani, watu wanapitiliza. Sasa hiyo ndio shida. Kanisa likasema kwanza ya kwanza, altari igeuke, isiwe na ukutani, padre anakuwa a separate kind of a, I don't know what you call that. Ni kama samani sana, lakini wanisahau kwa natumia maneno ambayo ni critics, kama watu wa vyuo vikuu wana haki ya kusema maneno kama hayo. He became a witch doctor. Yes, he was ostracized from the congregation. Hadi anageukia watu mgongo. Si wale mimi nilikuwa nimetumikia misa hizo kwenye 60 huko, lakini pia nilishiriki kwenye ile transition mwaka wa 70, 69, 70. Sisi tukaona sasa tumeletwa tena, padri altare ikaondolewa ile ya kule ukutani ikaletwa katikati. Kwanza walitaka kuweka katikati kabisa, ikaonekana practically it would be very important, very difficult. Wakaweka hapa ilipo sasa hivi kwamba tunaangaliana, but the people participate in the liturgy. Sasa we are not celebrating for the people, but with the people. The people are celebrating, not the priest. Sasa the whole theolojia yote kabadilika, na kwa hiyo hata mavazi yakapunguzwa, zile vitu vile vilivyowekwa. Watu walikuwa na lugha ya Kilatini ikawa vernacular, ikawa lugha ya mahalia ya watu. Watu wamuelewe Mungu, sio na wahubiria kitu ambacho waelewi. Watu wakaandika Biblia ya Kiswahili, ile lexio, ile dictionary, kitabu cha masomo kikaandikwa kwa Kiswahili, kitabu cha misa kikaandikwa kwa Kiswahili, watu washiriki. Hiyo ndio Vatican II. Sasa pamoja na hilo, mavazi sasa, mapadre wakaambiwa kwamba wao wajifunue kwa watu, waende kwa watu, sio watu wanakuja kuwatafuta, wao wawatafute kondoo waliopotea. That theology going out to the people, matokeo yake ilienda extreme. Nakumbuka malumbano, na sisi ndio tulikuwa kwenye transition kwa kweli. Transition ilianza wale wa mwaka 60 walianza kupata msukosuko seminari kuu huko, na watu waliongea sana. Hata wakati mimi nasoma seminari ndogo nikasikia huko na huko, sio wamesema mapadri waoe. Mazungumzo mengi yalianza kutokea wakati huo kutokana na Vatican II. Sasa mojawapo ya hivi vitu ni kwanza, misa iligeuka, lugha ikawa sio tena Kilatini. Misa hii nyimbo zikaanza kuwa tunajongea altari, Hizi nyimbo ulikuwa na kanisa wengine wanasinzia. Nakumbuka vijizee fulani, Mungu awarehemu, walikuwa wanaimba ndio wanasema hii lugha ya Kiswahili ikaanza kutumika. Vitabu vingine vilikataliwa officially by the church vilivyoandikwa Kiswahili mpaka vithibitishwe, mpaka lectionary au ile sacramentary nyingine hazijathibitishwa na kanisa mpaka leo. Kanisa. Naam. Hivyo ni vya nyimbo hizo tunaweza kuimba, ni havihitaji uthibitisho, lakini Biblia hii inahitaji uthibitisho, na kwa hiyo walifanya kazi sana Kiswahili. Sasa ni wakati huu ambapo hata watawa walipata msukosuko. Mapadri walipoanza kutoka kwenda kuwafuata watu vijijini, wagonjwa na nini, kupeleka sakramenti, walianza hata wao wakasema, hii mambo ya kuvaa kanzu sasa mimi navuka miti kule na nini, sio lazima navaa tu msalaba au kitambulisho hapa yanatosha. That was the movement. Movement hii imenipitia sisi. Watu wakasema hii si lazima kuvaa vitu mavazi makanzu marefu, unapita kwenye matope huko na nini, kwani usivae tu jeans hata libuti fulani, na kama kuna misa ndio upeleke nguo kwenye sanduku. So it came to that kwamba hata wale official ambao kuna mavazi rasmi hawezi kusoma misa na kaptula, haiwezekani, haipo. Kama mavazi yale hayapo na yeye misa haipo. Hayo ndio nimewambia mavazi rasmi hayo ya wale watumishi, lakini kwa watu ambao haendi kwa ajili ya misa au kwa ajili ya sakramenti, si lazima kuvaa. Wakasema si lazima kuvaa mavazi hayo, mimi naenda mradi sio lazima kufanya hivi. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo ile spirit ya ku reach out to people ilikuja kwa nguvu sana, na watu wakaipokea kwa furaha. Wale walikuwa wanashindwa kunywa pombe klabuni wakaishika, sema hii ndio yenyewe. Sisi ni watu, mapadri ni watu wa watu, lakini then kila kitu kuna madhara yake, na hasa unapokwenda extreme, watu wakaacha. I remember very vividly, wakaacha watu wakashtuka. Padri, tumekutana padri amevaa suruali, amevaa suti, but in Europe yani utashangaa kaptula. Hey, nasema huyu chekbobu wa wapi? Lakini ni padri. Na hata wakaacha hata vile vitambulisho. Hiyo ni extreme ambazo hazipo kwenye maelekezo. Watu wanaendelea, wanafanya, wanapitiliza. Watawa wakaambiwa fungueni milango. Sisi hatukuitwa wenyewe. You were not called to save your soul alone. You always in life, this is a natural law, kwamba you are born for others, not for yourself. You were called for others. Hata kuzaliwa kwetu hatukuzaliwa kwa ajili yenu yako mwenyewe, umezaliwa kwa ajili ya mwingine. You don't know who, but all the people. By nature, human beings are born for others, not for yourself. Na kwa hiyo hii principle hizi na ile uhuru ulio kanisa likawa linapumua iliingia hata utawani. Watawa wakasema wai watu unagubikwa na mavazi mazito na mengine mpaka sasa sisi why, si lazima. This is not an essential part of your vocation. Vocation yako ni huduma kwa watu, kuwaendelea wagonjwa, maskini, walio wafungwa, walio wapi. Let us go out to these people who need us. Matokeo yake watu wakaanza kuacha vitu vile ambavyo sio muhimu, sio msingi wa maisha yao, mavazi. Baadhi ya masista waliacha mavazi, Na mmoja tulikuwa naye pale koleji mwaka 70, 70, 90. Nilishangaa, nilishtuka kweli, hasi kumfahamu tena. Na una watu hapa wamebadilika. Yeye alikuwa anavaa vazi lake la kitawa kila siku, na alikuwa secretary wa chuo kikuu. Secretaries ndio hawa wanaendesha karibu chuo kizima. Sasa sister ni Marekani, akaenda nyumbani wakati wa likizo, nikiwa first year au second year, amerudi nywele mpaka huko. Watu ni nani? Actually I asked, who is that? Sister Eleonora. What? Hey, anatembea na sketi yake na nini. Nikasema sasa basi. Kwa kweli I was shocked. Ya, ndio hao sasa upitilizaji wa kusema tunataka kuwa pamoja na watu, tunawaendea watu, ikapelekea watu wakaacha yale mavazi rasmi. Wanaume ndio walishabikia hasa. Kwanza ni kwa sababu kadhaa. Ya kwanza, wanaume, yani watawa wanaume ambao ndio swali hili, walidai kwamba tunataka kuwa karibu na watu. Mavazi haya yanatuwekea ukuta na watu, so we become more accessible to the people we serve. Hiyo walisema hilo ya kwanza, hiyo hoja ya kwanza. Sijui kama yale mavazi yaliwazuia kuwa open kwa watu au vipi. Hoja ya pili, mavazi haya kutokana na historia yake yalikuwa yana exert authority, yaani yalibeba mamlaka, yalibeba mamlaka, na pia yalidai privileges. Mno, tulilumbana sisi wenyewe Wakapuchini, na nilikuwepo mimi ni mmojawapo wa aliyehudhuria mikutano mikubwa nikiwa mdogo sana kitawa. Nimepata bahati sana na tumelumbana kweli kweli kwenye chapter, nilihudhuria chapter kadhaa na za hapa nyumbani. Hapa nyumbani tumeongea sana, kwa sababu wale watawa wetu wa zamani walikuwa wanavaa vazi hilo throughout, hata kulala, hata shambani. Shati na kanzu inachafuka, unaenda nayo shambani. Michezo hapa, nakumbuka tulicheza mchezo pamoja na wale wafuasi wa Pekupeku hapo. Tulicheza mchezo hapo wa competition football. Pekupeku naye alicheza, alikuwa na kanzu lake limechanika katikati mpaka huku, lakini yumo mishoni. Alipiga jiwe kwa sababu alikuwa pekupeku kweli, alipiga jiwe kidole ikapasuka. Nilimwonea huruma sana, lakini basi. Sasa extremes zinaweza kuwa pia, lakini watawa walikuwa wanavaa mavazi, huna ruhusa ya kuliondoa nyakati zote. Vazi la kucheza utakuwa nalo, vazi la kulala usiku utakuwa nalo, vazi la kanisani utakuwa nalo, ambalo ndio hilo linatumika kwa ujumla hata mezani. Kwa hiyo walikuwa na mavazi hayo, na sisi tulikuwa na novisiati hivyo hivyo, huwezi kutoka wapo nje bila kanzu. Nyinyi mnakuja hapa na vichinjo vyenu. Haingewezekana, haingewezekana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mwanzo. Baadaye imekuja hii movement sasa. Kwanza vazi hili ni la kimadaraka. Mtu akienda nalo mahali hata ofisini anapewa heshima ya pekee ambayo hatupaswi kutafuta kwa kuvaa hilo vazi. Naona hiyo hoja hiyo. And this was actually tabled by one of the mmoja anaongea sana kwenye chapter. Akasema vazi hili ni la kutafuta madaraka na privilege na heshima. Sisi hatupaswi kutafuta heshima. Watu wakainama. Kwa sababu watu wanakwenda njiani huko tu Yesu Kristo milele. Bwanangu hamjambo, kwa sababu umevaa ile Lakini mimi nikitembea na chinjo kama hii, nasema acha habari yako hapa, hapa napigwa kumbo na wanafunzi ti, unaenda kule, lakini unasema Allahu Akbar. Sasa unaponea. Sasa hii inakufanya unakuwa pamoja na watu. So this was a very powerful point. Aliposema sisi, nakumbuka hata mimi nilikaa chini nikasema, nikienda kwa mfano kwenye foleni hospitali na vazi, padre, padre, njoo njoo hapa, nikivaa hivi mpaka watambue ni nani, nimeshaunga foleni saa nzima pamoja na watu. Hiyo hoja ilikuwa very powerful. Ukienda askari anaona unaendesha gari kuvaa Roman collar na miwani inayong'aa na sorry, lakini I'm not doing that anyway, but umespidi kidogo, unasema samahani, nakimbilia kwenye misa, umeokoka mara kadhaa, naenda kwenye maziko, watu wanakwenda, padri, naomba nibariki, askari na so you are privileged. Sasa hizo yule mtawa alisema hizo ndio tukwepe privileges, seeking privileges by using these habits, religious habits. Tukwepe. Tunaenda mahali dukani wakati ule wa RTC, wengine hapa mnakumbuka pale tulikuwa tunapata kabegi ka sukari kwa sababu unaenda na kanzu lako. Hasa mzee Shayo, wengine wanamfahamu, alikuwa anaenda pale, Tumsifu Yesu Kristo brother, milele brother, kuna nini? Natafuta walau ka kilo ka sukari kule hakuna kitu. Brother, nani brother, brother njoo ingia huku, na watu pale wampiga foleni mpaka kule mlangoni. Sasa privileges za namna hiyo, we enjoyed them and we can't deny that before God. They were privileged people. Kwa hiyo ikawa ni njia ya kuondoa ile hoja au mtazamo kwamba kanisa ni watu privileged. Watawa wakatoa hoja hiyo, wakasema tuvae kama watu wa kawaida, kama ni vita humo humo, kama ni mateso, kama ni kufa humo, wote ni taifa la Mungu. Sasa mnatafuta tena privilege kwa makanzu yetu. Watu wakaanza kuweka pembeni. So those, huyu mtu aliuliza swali, vazi hili ni vazi la privilege, vazi hili ni vazi la madaraka, na ili kukwepa hayo ambayo sio sahihi, yanaweza kuwa abused. They said let us keep it free, iwe free, haikatazwi. Hakuna mtu anakataza kuvaa kanzu kwenda huko mjini, hapana. Hakuna hata kwenye kanzu, hamna. Ni vazi letu rasmi, kwa hiyo unaweza kuvaa anytime, lakini it's at our choice, ni juu ya mtu husika avae au asivae. Kama mahali anapoenda ataona kwamba ni mahali pa kupata popularity, madaraka, nguvu au heshima, tafuta kukaa vitu vya mbele, tutashushwa huko. Kwa hiyo waliambiwa. Kwa hiyo ndio maana baadhi yetu sio kila mahali tunavaa. Tunaweza kuvaa wakati tunaenda kwenye ibada au mahali ambapo sio mahali pa privilege au mahali panaponihusu rasmi, hapo nitavaa panaponihusu mimi. Lakini wakati wote wamevaa mavazi ya kawaida, mimi nionekane kule ni unique, special. Hiyo ndio imesababisha sababu moja ya mavazi ya watawa wengi wakaweka pembeni. Lakini kila kitu kuna madhara yake. Madhara yake ni kupoteza identity, kupoteza kitambulisho chetu. Wengi wamejificha huko na kusababisha madhara makubwa kuliko yale wanayokwepa. Sisi tunakwepa heshima, tunakwepa privilege, tunakwepa kujionyesha. Mtawa anakuja hapa na anajionyesha ni mtawa, na wengine marosari ni kila upande, sawa. Wanavaa mahudi makubwa, kuna mavazi ya matawa, wengine mikanda ya ngozi, mwingine meupe, mwingine mekundu, mwingine msalaba kutoka hapa mpaka chini huko, sawa. Hiyo ni mavazi mahalia, lakini Yasiwe sababu ya kupata heshima, ya kuheshimiwa na kuabudiwa. Na wale maradicals waliamua kuweka pembeni, tutavaa mahali ambapo tunahusika, lakini wakati tuko pamoja na watu hatuhitajiki katika kama mahali pa husika, yani kama officials. Kwa nini kuvaa? Ndio imetokea hivyo. Matokeo yake madhara ni kupoteza utambulisho wetu, kupoteza reservation, yani ile hali ya kujitambua. Jua mtu anajitambua. Ukivaa polisi, akivaa mavazi yake ya kipolisi, unatambua ni polisi. Sasa sisi tumejificha humo, pamoja na madhara yanayotokea huko. Wengi wameishia kwenye hali isiyoridhisha. Tumepotoka katika maadili kutokana na kutokutambulika. Najificha pale, kama ni kwenye pombe, wengine nimewakuta kwenye matonga. Kwetu matonga ni unakaa kwenye migomba kule, hiyo mindizi unakata inabaki. Kwetu tunatunza sawa sawa, na sio kwenye misitu naona huko. Unakata ile mgomba unabaki chini kidogo ili machipuo yatoke. Sasa pale watu ndio wanakaa kwenye ama ni viti rasmi na pambo vizuri, unaweka nani majani juu yake, nakaa comfortable kunywea pombe kule. Mbege. Kwa hiyo mbege inanyweka kwenye migomba huko, ndio matonga kwa. Sasa unakuta padri yuko kule na watu. So this also ni ile madhara ya kupoteza heshima ya kanisa pia. Madhara wakati wewe mtawa unajikuta huko kwenye kilabu huko, na imetokea, lakini ile kanzu ilikuwa inazuia vitu hivi, inasaidia. Sasa hivi unakuta kwenye nyumba ya mziki huko moja, naona yule nani yule, wengine unakuta kwenye nyumba za kupangisha, tuseme ukweli, ametokea na mtu hey, wewe utambui, lakini mimi nimeshaenda mahali tena, tulienda tu kwa lunch mchana, mimi sikutambua, lakini ndio kama tumepigwa chapa, hata kama ukidai namna gani utapatikana tu. Nilikuwa na mahali mimi nimekula na rafiki yangu, yule rafiki yangu ameshafariki, ni padri pia wa jimbo la Arusha, amekuja kunisalimu, nafanya kazi Dar es Salaam wakati ule, akaja kunisalimu, kaza namna gani, my friend Kisabu, basi akasema twende tukale chakula cha mchana. Nilikuwa vocation director in those days. Nikachukua gari nikaenda naye mpaka hoteli fulani, hoteli nzuri tu because si nakuwa shida sana kwenda hoteli za kienyeji huko, hapana, hoteli nzuri tu kubwa. Tukaa pale, yeye alikuwa mimi msaidizi wangu na yani brother alikuwa wakati ule ameshafariki na yeye Kianga. Sasa hao tukawa pamoja tunaongea tunaongea tunapiga michapo, maana ilikuwa miaka kama nimeenda shule nimerudi na miaka kama 6-7 hatujaonana, tunapiga michapo, cheka sana, na chakula kina na bia iko pale, na nikaona kitoto kimetokea kule ta, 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 ta. A baby of maybe 3 or 4 years. Hello. Ya kike. Akasema anakufuata hapo. Akasema huku mimi nafanya kazi ya Arusha, mimi nitajuaje? Sasa mnafikiria mambo mengine nyinyi. Lakini hayo ni kweli. Sasa sio, haikuwa hivyo. Sasa mwisho kidogo nasema tumsifu Yesu Kristo padre. Wote tulikaa kimya pale. Who knew that we were priests? Kwisha kazi. I exposed. Na tulikuwa katikati ya ile lounge ile. Akasema, nikamuuliza, milele amina mwanangu. Baby, small, small thing. Kamuuliza, nani amekwambia sisi ni mapadri? Akaniangalia machoni, akaniambia ulinibatiza. Sasa Nikamwambia wewe nikubatiza ukiwa baby. Sasa wewe nani alikwambia nikubatiza? Baba kule na mama. Basi tukanywea pale naona tukapata bia zaidi tatu pale. Sasa wametuambia hebu wapelekee pale. Sasa you cannot hide your identity, lakini hiyo ni katika mazingira mazuri, lakini tumejiingiza hata katika wizi, tumekamatwa huko. Katika shirika letu kuna baadhi, mimi nakumbuka kwenye chapa walitaja walio gerezani, waliokamatwa na magendo, waliokamatwa kwenye crimes za ajabu ajabu, kwa sababu labda utambulisho wetu tuliuacha. Kwa hiyo it's not positive, all positive, ilikuwa negative. Kwa hiyo mavazi haya hakuna mahali ambapo yanasema yasivaliwe au yaachwe. Hakuna shirika ambalo limetangaza kwamba mavazi haya yaachwe. Kwa upande wa wanaume, sidhani kuna shirika ambalo limesema yaachwe, isipokuwa waliweka uhuru wa kuchagua uyavae wapi na lini. Wakati huko uofficiate, maanake wewe sio unayeongoza rasmi ibada au misa au nini, uko huru kulitumia wakati wowote. Sasa wengi kutokana na hali ya kwetu Ulaya is not so serious, bado wanavaa kwa sababu ya baridi ya mazingira. Mazingira yanawa nasaidia hata baridi huku chini, lakini sisi tunaokaa kwenye kikaangio cha joto, watu wamesema afadhali bwana, wanaweka pembeni. But in Europe the situation is different. People do not easily leave out their cassocks au habits, wanavaa sana. Hata mimi nimekaa mahali nimevaa kanzu muda wote, and I was very happy kwa sababu baridi inapepeta maji. Sasa ukiweka hapo walau ile ya chini huku inazuia, lakini hapa kwetu Dar es Salaam unatembea na kanzu, hali yako itakuwa ngumu. Nimekaa pale miaka zaidi ya 10, nimevaa mara chache sana, lakini vishawishi vya kuvunja nadhiri zetu na nini kinaongezeka. Kwa hiyo ni lazima mjue hilo. Kwa hiyo hili swali la kusema kwamba anauliza ni kwa nini tunaacha, sababu hizo nilizoeleza, na kwa sababu mavazi hayo sio mavazi yaliyotungwa au yaliyowekwa na kanisa mvae haya. Haya mavazi yalianzishwa na watu husika na mahali husika kwa na mazingira husika, na wale waanzilishi waliyavaa kuendana na hali ya watu mahalia. Kwa hiyo sio mavazi ambayo yamewekwa na Mungu au amri fulani au kanisa, lazima uvae namna hii. Hakuna kanisa limeweka kwamba wakapuchini wavae hudi huku na wavae vazi ya aina hii na mishipi ya aina hii. Hii mishipi na hood na nini ni mavazi ya wakulima na wafugaji. Sasa yanaendelea kadiri ya mahalia na rangi zinatofautiana na watu wana sababu mbalimbali za kubadilisha huko na huko, lakini mwisho wake ni kwamba Vatican II ilileta huu mhemko wa kubadilisha mavazi na kuyaondoa, lakini hakuna hakusema kwamba tuondoe kuvaa mavazi, isipokuwa waliweka uhuru wa kuyavaa, ya kutokuyavaa, kwa sababu wengine wanavaa mavazi mazito sana huko Ulaya, wanakuja nayo huku. Wewe mko njiani mnatembea naanguka chini, sababu mavazi mazito. Unajua sisi tunapokwenda misa, tunakuja misa hapa, tunatoka jasho sana. Ni msalaba ambao tumeambiwa wewe lazima ubebe msalaba huu. Wewe usipokuwa tena siku hizi wamepunguza. Ilikuwa nivae dalmatika ya shemasi, alafu niweke kasula ya padri. Askofu anaweka tena nyingine na ile manto, basi mtu anakuwa kama pipa anatembea, unasema huyu ni nyumba inatembea kwa sababu ya mavazi. Sasa kutokana na mazingira kule Ulaya, I would say I could put on these things kwa sababu ni baridi, lakini hapa kwetu uniambie tena sasa navaa habit ya shirika navaa na Ni vazi lazima uvae, yaani ile kaso. Mapadre wa jimbo wanavaa kaso, sisi tunavaa habit, lazima uvae. Alafu navaa alba. Alba ni ile vazi rasmi la hapa ambalo limeamuriwa na Musa, vazi la hilo la Walawi. Alafu navaa mshipi, shava, navaa stola, na stola zinatofautiana. Alafu ndio navaa ile kasula. Kasula zinatofautiana, kuna nyingine nzito, kuna kitambaa unavaa, lazima uvae. Sasa hicho kitambaa unavaa kasula alba, unavaa alba, alafu unavaa mshipi, na mishipi inatofautiana, alafu unavaa stola, alafu unavaa sasa kasula. Hata hapa unaona mnatoka hata hajafika altareni tayari kitambaa. Sababu alafu sasa ukuta kuna joto, kuna jua. Sasa wakati huu wiki mbili zilizopita kwa joto sana hapa, tu unaweza kuanguka chini. Alafu nasema Ngowi amepata kifafa. Sio kifafa, shauri ya joto. Sasa hiyo hayo ni mavazi rasmi, na siwezi kufanya chochote bila kuwa nayo. Once ukisema naenda misa, weka mafeni huku na huku, lazima uvae, la sivyo askofu atakufanyia kitu kibaya. Sasa hiyo ndio nitakusema tu kifupi. Sasa hali hii ya kuacha mavazi hayo yamekumbana na roho iliyoingia, spirit ambayo imeingia kuanzia miaka hii ya 70 mpaka sasa na inaendelea kuwa mbaya, ni secularism. Spirit of secularism. Hii spirit ya kiulimwengu, secularism ni ulimwengu, roho ya kiulimwengu, ya kidunia, secularism imeingia, na hiyo it takes its toll na kumaliza, kwa sababu secularism inasisitiza kuishi maisha ya kawaida, maisha ya ulimwengu, maisha ya dunia, maisha ya mitandao. Yes, that's live the world. The world, we belong to the world. Na hata watawa wamejikuta they are engulfed in secularism. They have been overtaken by secularism. Kwa sababu mambo yanaenda, mambo ya kidunia yanachukua kasi, na bila nguvu ya kimungu inatumaliza. Hilo ni tukio na ni matokeo yaliyokuja kuambatana na hii freedom iliyotolewa na kanisa. Kufungua milango imekuja kukamatwa na secularism. Sasa hapo ni uwezo wa kuweza kujinasua na hii roho ya kidunia, ya kiulimwengu. Malimwengu ni secularism. Sasa malimwengu yamekuja kuambatana na uhuru wa mavazi ulioletwa na Vatican II. Ndio huu unatafuna watu, unatafuna viongozi wa kanisa, unatafuna watawa, hata wawe wa kike na wa kiume. Secularism ikiingia, wale walioacha mavazi yao, masista, mashirika mengi yameacha mavazi yao. We uliza tu, ukikuta shirika fulani unauliza mavazi yenu yalikuwaje, atakuonyesha picha za miaka 50. Tutashangaza, kwani uliacha? Kwa ku open the doors, kufungua milango na ku reach out, kuwaendea watu. Kanisa liwaendee watu, sio kukaa kwenye ghorofa na kusema njoeni, kama alivyokuwa Mfalme Louis wa 16 wakamkata shingo. Ni kwa sababu alikuwa anafikiri yeye anatawala kama anatawala mbuzi. Ulimwengu wa watu waje kwenu, wanakuhitaji wewe, nenda kuwafuata watu. Sasa hiyo spirit, opening the doors, opening the doors for the spirit to breathe out, to go out to the people. Hiyo ilikuwa sawa, na teolojia hiyo ya Rinnovamento ilikuwa nzuri sana. Kwa shida ni roho ya kiulimwengu ilikuja tena.
Sayansi, mageuzi ya maendeleo imeleta mgongano mkubwa, na ni rahisi sana kuanguka kwenye mashimo hayo kama mmoja awe makini, awe makini kweli, mwaminifu na kushikamana na sala. Haiwezekani. Watu watawa wanapata msukosuko mingi sana na mambo mengi sana nawavuta. Na sasa kama huna kinga kama hizi habit, yani hizi nguo za kitawa, you are exposed and really you are in danger. Kwa hiyo ndio hiyo tunaweza kusema tu madhara yake ni kupoteza dira, kupoteza uaminifu katika nadhiri zao watawa na watu hawa, hata wa kanisa, waamini secular, mapadri kwa ujumla, wahudumu kwa ujumla, wanaweza kupata msukosuko kutokana na malimwengu ya sasa, secularism and those factors zingine nyingine zinaenda kwa ndani zaidi, lakini hata hizo consumerism, kuna isms nyingi zimeingia ulimwenguni ambapo zimekuja kuchukua advantage ya ule uhuru wa mavazi ya kitawa, mavazi ya watu wa kanisa. Basi naweza kusema hayo tu kwa hili swali hili. Nataka nieleze kwa sababu watu wanauliza uliza, lakini wajue mavazi haya si sehemu ya utawa. Mavazi haya yanaendana na mahalia, mahali utawa umezaliwa. Hakuna sheria imeweka watawa wavae mavazi haya, isipokuwa tawa zenyewe wanajiwekea kwenye constitution, kwenye katiba yao, mavazi yetu rasmi ni haya baadaye. Lakini ukiangalia kwenye constitution ndio wanaweka, yani namna ya kuishi ile kanuni, lakini kwenye kanuni hakuna sheria yoyote ile.